Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumepewa jukumu kubwa na nyeti linalogusa haki za watu. Tunafanya maamuzi ya kushtaki na wakati mwingine tunafanya maamuzi ya kutokushtaki. Katika maamuzi haya yote tunagusa haki za watu, na kwa sababu hiyo tunapaswa kutekeleza majukumu yetu haya kwa weledi wa hali ya juu, lakini kwa uaminifu. Na niwapongeze kwamba mmekuwa mkiyatekeleza majukumu haya kwa ukamilifu. Lakini pamoja na kutekeleza majukumu hayo, zipo changamoto kidogo katika utendaji wetu wa kazi. Changamoto hizi zinatufanya tusitimize wajibu wetu kwa kiwango kinachotakiwa. Serikali wanaoongoza vitengo vya sheria, wanaoongoza idara za sheria, majority wametoka NPS. Kwa tuwalea hawa vijana vizuri ili waje waisaidie nchi yao kwenye sekta hii ya sheria, hata kama sio NPS. Lakini tukiwaharibu hapa, popote watakapokwenda watakwenda kwa watu wa kuharibu tu. Hili jukumu mnalo ninyi ambao mmepewa kazi ya kuwasimamia kwa sasa, kuwalea katika hatua za mwanzo za utumishi wao wa umma, wasaidieni. Sawa ndugu zangu. Moja la mwisho, nataka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iwe ni ofisi ya mfano kwa kusimamia haki. Mtu akiwa na jambo lake Ofisi ya Taifa ya Mashtaka aamini kwamba atatendewa haki. Hahitaji kujua mtu. Nataka tujenge imani kwa jamii na kwa wananchi. Jambo lake likiwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hahitaji kulobu, hahitaji kuleta chochote, arelax, aamini kwamba haki itatendeka.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka, walioko mbele yako ni wakuu wa mashtaka wa wilaya takriban wilaya 78 pamoja na waendesha mashtaka viongozi kutoka kwenye wilaya zetu 30, na pamoja nao wapo pia viongozi ambao wameiandaa training hii kwa nguvu kubwa. Tunao wakurugenzi, tunao wakurugenzi wasaidizi wachache, lakini na marapio, na sote kwa pamoja tuko hapa kama alivyodokeza Daram kwa lengo la kupata mafunzo, kujikumbusha baadhi ya mambo muhimu sana kwenye uratibu na usimamizi wa upelelezi, lakini kwenye uratibu na uendeshaji wa mashtaka ambalo ndio jukumu kubwa sana tulilokasimiwa na katiba ya nchi, lakini na Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka, mafunzo haya ni ya kipekee na ni maalum. Ni kweli tumekuwa tukifanya mafunzo mengi kama taasisi, na haya ni mwendelezo tu wa mafunzo kama haya, lakini haya yana upekee kidogo. Licha ya kwamba tumeyafanya mwishoni mwa mwaka tukiwa na mind kidogo kama za kutaka kwenda likizo kupumzika, lakini lengo la mafunzo haya ni kutufikisha kule ambako wewe kama kiongozi wa taasisi umekuwa ukizungumza na kuzungumza na kurudia ya kwamba unatamani kuona conviction rate inaongezeka.